Kweli maendeleo ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa ni mazuri na hatua iliyofikiwa inatia moyo. Labda tu ambacho nitapenda kusema ni mengi ya kuzungumza, lakini tu kubwa kabisa ambalo nitazungumza ni washukuru sana wadau. Ni washukuru wadau wote, kuanzia watu binafsi, viongozi, chama na serikali. Kwa wastani juhudi zao zinaonekana na kupitia jitihada zao mimi naona kama vile ni muujiza, kwa sababu namna tulivyoanza, tulianza kwa mashaka mashaka, lakini kupitia jitihada zetu hizo Mungu akaweka mkono wake. Kwa wadau wangu wote wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine, binafsi ni washukuru sana. Lakini pia siwezi nikaacha kushukuru Chama changu cha Mapinduzi ambacho kimesimama na mimi toka mwanzo wa harakati hizi mpaka kufika hapa tulipofika. Lakini pia ninapotaja Chama cha Mapinduzi siwezi nikaacha kumgusia Mheshimiwa diwani wangu Bwana James Swalala, mtu ambaye tumekwenda naye kwenye mabonde na minuko mpaka tuhakikishe kwamba tumefika hapa tulipofika. Hapo ukiona pamefika hapa palipofika mpaka mwisho, ujue kwamba kuna mkono wake. Lakini pia ninaposema Mheshimiwa diwani namaanisha kwamba Mheshimiwa mbunge uwepo wake na uthamini sana, ni mtu mmoja, ni kiungo kimoja muhimu sana katika kufanikisha hili. Yeye mwenyewe anajua namna nilivyokuwa nikimkimbilia mpaka napiga magoti, anasema mwenyekiti, wewe kwa umri wako hupaswi kunipiga magoti, wewe zungumza tu shida yako. Naona namueleza shida yangu. Ni moja katika watu ambao walinishika mkono na kunitia nguvu sana, nimshukuru sana kwa hilo. Lakini pia siwezi nikaisahau ofisi ya mkuu wangu wa wilaya Mama Amina Makilagi, kwa sababu nilishafika pale nikazungumza kitu, lakini matokeo yake yote haya ndio nimeyaona, na hao wote niliowataja na wale ambao sijawataja ndio hao ambao wamepelekea mpaka ofisi imefikia hapa, na naamini hawatachoka, hii ofisi itakwenda kukamilika. Kwa hiyo nitaendelea kuwashukuru na nitawashukuru, lakini pia siwezi kuwasahau nyinyi TV Buhongwa, kwa sababu watu ambao mmekuwa mkifanya kazi na mimi kwa ukaribu sana, mmenishauri mahala pa kunielekeza, mmenipa maelekezo, tumeshirikiana nyinyi mpaka kufika hapa tulipofikia. Kwa ujumla, hii ni jambo la kushukuru sana sana sana. Mungu ameweka mkono wake. Sawa. Asante. Pamoja na shukrani zangu zingine zote, lakini siwezi nikawasahau wananchi wangu wa mtaa wa Nyamazobe. Watu wangu wa mtaa wa Nyamazobe wamenishika mkono kuanzia mwanzo, wamenitia moyo kuanzia mwanzo, wamenipa nguvu, wamenipa ushirikiano. Lakini basi siwezi kuwataja wote kwa majina, japo basi angalau niombe tu nitaje angalau japo hata wawili watatu. Wa kwanza, mwenyekiti wangu wa kamati ya maendeleo Bwana Aloisi Emmanuel, ni mtu ambaye amenitia moyo sana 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 toka mwanzo mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa naye. Lakini pia mjumbe wangu wa kamati ya maendeleo Bwana Fortunatus Kafumo alimaarufu Samiro, ni mtu ambaye nilipomwambia tu kwamba bana kiwanja nimeshapata, akasema mwenyekiti, haina shida, kuna kitu nitakiweka pale. Dakika siku tatu shughuli ikafanyika. Yaani ni watu ambao nawashukuru sana zaidi ya sana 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 sana. Lakini pia kuna mjumbe wangu wa kamati ya maendeleo ambaye ni mwananchi anaitwa Emmanuel Mondoka. Ni watu ambao wamenishika mkono sana, wamenisaidia sana kwa ushauri, kwa mawazo na kila kitu mpaka kufika hapa tulipofika. Basi kwa niaba ya wananchi wote wa mtaa wa Nyamazobe, hao watatu kusema kwamba jamani, mimi nawashukuruni sana sana, na katika historia ya Nyamazobe wote mtaandikwa kwamba zama zetu sisi tulifanya jambo moja mbili tatu. Sinki la choo labda, yani hebu tuone kwamba baada ya mazungumzo haya au hata ikiwezekana tuzunguke tu kule nyuma upande wa mashariki, tutalikuta tayari imeshaisha na kuchimbwa na linasubiri kujengwa tu. Wito wangu kwa jamii ni kuwaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana, tutiane moyo, tusivunjane moyo, tutiane moyo, lakini pale ambapo panahitajika kuchangia kwa namna moja ama nyingine, tusisite kufanya hivyo sisi kama jamii, kwa sababu ofisi hii ni yetu sisi na iko katika eneo letu, na uwanja huu bado ni mpana ambao tunatakiwa tufanye mambo mengine, ambapo nafikiri baada ya hapa tukija kukaa kuna chochote ambacho tutakiamua. Lakini pia viongozi wangu kada zote, kata zote, mimi niwashukuru sana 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 zaidi ya sana. Wito wangu tuendelee kushikamana, tupeane heshima, tuthaminiane, lakini pia tuwe wamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Swala la kugombea hiki na kile halina maana.